Ni lazima kuanzia leo vijana na viongozi wenzangu wa umoja wa vijana katika wilaya ya Igunga, sisi tuanze kuwa mfano. Tumtetee Mheshimiwa Rais kwa gharama yoyote, tumtetee na tumlinde Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote ambayo sisi tunaweza. Nataka niwaambie, ziko hoja mbalimbali katika vijiwe vyetu, katika maeneo yetu tunayofanya shughuli zetu za kila siku. Wana CCM, zipo hoja zikija tunakaa kimya. Tusifanye hivyo, tunakidhalilisha chama, tunaonekana kwamba chama chetu tuliteua mtu asiye sahihi katika nafasi hii, jambo ambalo si sawa. Kwa hiyo mnatufunza kwamba wakati wa mchujo wa vikao vijavyo tunatafuta viongozi, lazima tuwe waangalifu sana, kwa sababu viongozi tunapoteza sifa zetu, tunapoteza na wajibu wetu. CCM oye! Kwa hiyo katika eneo hili mimi niwaombe umoja wa vijana wilaya ya Igunga, tubadilike. Tufanye nini? Tubadilike. Tusikubali viongozi wanasemwa. Kwa level yako ya kata tunaye mheshimiwa diwani. Usikubali mheshimiwa diwani anasemwa vibaya na wewe upo na uko kimya. Usikubali. Tafuta hoja yoyote, jibu, ili mradi mambo mengine yaendelee. Wewe ukiwa kimya na kiongozi wako anasemwa, maana yake tunaonekana kama chama tulitafuta mtu ambaye hana sifa katika nafasi ile. CCM oye! Inawezekanaje mtu tumemchagua, tumemtafutia kura, alafu asiwe na sifa, kisa kwa sababu wewe umeamua kukaa kimya? Hapana, lazima tutengeneze utaratibu kama viongozi wa umoja wa vijana wenye jukumu la kulinda viongozi wetu, tutimize wajibu wetu vizuri. CCM oye! CCM safi! Sambamba na hilo, ndugu vijana wenzangu, sambamba na hilo tunahusishwa na kukumbushwa swala zima la mahusiano. Huko wakati mwenyekiti au katibu wa umoja wa vijana wa kata haelewani na viongozi wake wa chama, haelewani na mheshimiwa diwani, haelewani na viongozi wenzake wengine. Haya sio maadili ya chama chetu. Chama chetu kinaruhusu makundi wakati wa uchaguzi. Baada ya uchaguzi wote tunarudi kwa kitu kimoja na kuhakikisha tunakisemea chama na kuwatetea watu walioko madarakani. CCM oye! Lakini kuna utaratibu ambao unaoendelea ambao hauna kichwa wala miguu. Kuna maeneo makundi yanaendelea hadi sasa, mnakigawa na kukiumiza chama chetu. Acheni, acheni kuendeleza makundi ya wakati wa uchaguzi. CCM bado haijabaini namna nyingine ya kumpata kiongozi, awe mwenyekiti wa kata, awe mwenyekiti wa wilaya, awe mgombea udiwani, awe mgombea ubunge. Ni lazima tuingie kwenye mchakato wa kura za maoni, tusiende kugawika, kwa sababu ili tupate mgombea, ili tupate kiongozi, lazima tuende kwenye uchaguzi. Sasa kipindi kile cha uchaguzi ni vema tukahakikisha kwamba makundi yetu yote tunaendelea nayo. Tukimaliza uchaguzi tunaachana na makundi yote, tunakwenda na mama yetu CCM. CCM oye! CCM safi! Na kwa kuwa jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza makada wazuri, lazima kwenye eneo hili la mahusiano tuliimarishe vizuri viongozi wangu. Kwa hiyo kama kuna vurugu vurugu huko, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata haelewani na diwani, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata haelewani na mwenyekiti wa kata wa CCM, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata haelewani na katibu, nendeni mkaondoe hizo tofauti zenu. CCM oye! Jambo lingine ambalo limetuleta sisi ni uhai wa chama. Nataka niwaambie, hakuna muujiza katika kushinda. Ili CCM ishinde inahitaji kura nyingi. Ili CCM ishinde inahitaji kupigiwa kura na watu walio wengi. Tumepunguza spidi, sio kwamba tumeacha, tumepunguza spidi ya kuingiza wanachama wapya ndani ya chama chetu na jumuiya yetu ya umoja wa vijana. Kwa hiyo niwaombe, twendeni sasa tukahamasishe wanachama wapya kujiunga na chama chetu. Twendeni tukawahamasishe wananchi waende wasajiliwe, na wale wanachama ambao tayari wameingia kwenye chama chetu bado hawajasajiliwa waingie kwenye mfumo wa usajili. Tunao wasajili kila kata, tuwatumie wale kufanya usajili. Zile programu zetu za kufanya Usajili wa kwenye kila maeneo, twendeni tukafanye. CCM oye! Kwa sababu ili tushinde lazima tuwe na wanachama wengi, lazima tuwe na wananchi wengi wanaotuunga mkono. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa umoja wa vijana wa kata, nyinyi mnawakilisha wengi kule chini, viongozi wa matawi mnawakilisha nyinyi, na wanachama kule kwenye matawi mnawakilisha nyinyi. Twendeni tupeleke hii ajenda ili tuhakikishe kwamba vijana wetu wanaendelea kujiunga na Chama cha Mapinduzi na umoja wa vijana wa CCM. CCM oye! CCM safi! Jambo lingine ambalo tulitamani sana tuwaambie katika kikao hiki ni swala zima la fursa. Fursa ziko kata hapa kama 13 kama sio 12 zimetamkwa hapa. Bado hamjachangamkia fursa. Na nataka niwaambie ndugu zangu, moja ya sababu ambayo imepelekea vurugu za Oktoba 29, walikuwa wanadai kwamba serikali haijali vijana, haikutengeneza mazingira ya vijana kujikwamua kiuchumi. Leo tumemsikia hapa afisa maendeleo ya jamii bwana wetu Tesha amezungumza vizuri. Ziko fursa nyingi, lakini vikundi vilivyopata mkopo ni vichache. Sasa mimi niwaombe, fursa hizi 10%, mikopo ya 10%, lakini pia kuna mkopo wa mtu mmoja mmoja. Sisi wote hapa ni Watanzania na tuna sifa za kupata zile fedha. Kwa nini tusichangamkie hizo fursa? Kama wewe umejitosheleza, nenda kawakumbushe walio chini yako. Wewe ndio unawakilisha. Anayeshughulikia masuala yote yanayohusu siasa za vijana katika kata ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata. Kwa hiyo mwenyekiti ambaye kata yako haina kikundi hata kimoja, hebu jitafakari kidogo, alafu jiangalie kuanzia chini mpaka juu kama unawatendea haki au vijana wa kata yako. Kwa sababu wewe kila siku tunakuita kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mabonanza mbalimbali, ukajue fursa zinazowazunguka vijana wetu. Wewe unakuja kwenye vikao vyetu kama hivi, ukitoka hapa unaenda kuyakalia maelekezo yetu. Huwatendei haki vijana wenzio. CCM oye! Huwatendei haki vijana wenzio. Alafu mwaka kesho tukisema tunajaza tena fomu, wewe unaanza kuwa wa kwanza. Jitafakari kabla sisi hatujatafakari. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe katika eneo hili, maelekezo haya mtakayokuwa mnayapata kwenye vikao vyetu kama hivi, yashusheni kule chini, ili kila mmoja ajue na afanye maamuzi peke yake. Wewe usipomfikishia maelekezo yale, tafsiri yake ni nini? Maanake yeye hataendelea kujua kinachoendelea katika nchi yetu, hataendelea kujua, hatajua maelekezo yoyote yanayohusu fursa za vijana. Lakini wewe umezipokea na umekaa nazo. CCM oye! Hebu tuacheni utaratibu huu. Utaratibu huu tuuache ili tuhakikishe kwamba chama chetu kinakwenda kufanya kazi zake vizuri. CCM oye! Sisi kama viongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, jukumu letu lingine ni kuhakikisha chama chetu kinaendelea kusonga mbele zaidi, hakirudi nyuma. Na ili chama kisonge mbele, lazima sisi tujitoe. Nataka leo ni
Uimara wa Chama cha Mapinduzi unatokana na uimara wa umoja wa vijana.